Shida.
Nini? Nini? Nini nimekukuta? Si uniambie.
Kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza.
Mimi sitakala kama wewe niambia kama nini ndio imekukuta.
Baby, kusema kweli tumekutanana na ule mjomba wako. Ule mjomba wako mkorofi. Yaani ule mjomba wako kapiga polisi mpaka polisi amezimia. Mimi na mjomba wangu anakaa Uganda. Anaweza tukabidhi zile pesa. Alex amuoe dada yako na mimi nikuoe wewe.
Shaka mimi nikwambia kwa siku naenda kila siku. Mjomba wangu yuko fort. Anaweza kukulumiza angalau sasa sana kufanya sasa.
Leo ndo nimeamini kumbe maswali ya kuoa inaweza kuleta madhara kwenye nchi yetu. Ndio maana hata huyu president wetu Chichi Kilombo alivyosema wanawake waolewe kwa hizo pesa ndogo, sijui kama kitawezekana kweli. Basi baby kaa. Mimi ya maisha, mapenzi tu kweli. Mapenzi yananichosha mimi. Tumegombana, nimeumia. Unaniumiza. Kwani tutagombana mpaka lini kwa sababu ya ndoa tu?
Sherehe bwana.
Familia yenu kwanza na akili gani? Eh? Nakuuliza. Eti frère yako Alex anafanya meme sana, unaona? Deja unakamata msika wa batu unamfikisha. Eza nini problem na bino?
Sikiza nikwambie.
Eh?
Mapenzi yakuhusu wewe.
Mapenzi.
Na unajisikia nimeniumiza mimi, unaniumiza wewe, unaniumiza.
We, shut up, shut up mdomo wako unasikia? We, nasema hivi. Unanijua mimi? Al, musu mimi unanijua? Endelea, pika! Pika ya! Pika! Yesu, pika!
Jilete mwenyewe kabla sijakufuata. Niliwaambia hii ndoa lazima ifike mwisho. Tusikizane.
Hivi wewe, kwa nini unajifanya bingwa wa mapenzi nakuuliza? Eh?
Hii vita nimeona kwamba haitaisha. Yes. Tazama jinsi sote tumeumizana na hiyo sio suluhisho. Vita isiendelee jameni.
Okay.
Bebe,
Soki olingi mwasi na yo, eh? Bala ye. Nalobi.
msijali, kila kitu kitenda fresh. Nitatuma pesa Ulaya na kule kwa sio uongo, mimi sitokimbia na hao.
Utachuma
Mtamuona yule mjomba, tunasikizana na wewe, kama mkutuma kama bandia uje uniteke, kila kitu kitenda fresh. Ona jinsi gani sisi wote tumeumizana, hiyo sio suluhisho.
tika makambo na yo. Eh? Yokanga bien. Eh? Nalingaka okobala yo mwasi na yo Alex na ye pe akobala Esther. Oyoki?
Na okay, na okay, na okay.
Okay. Alors,
Na okay.
mais condition moko. Makambo ya $500 te. Oyoki?
Hatutaoa tena kwa hizi pesa 500.
Okay.
Hizi $500 hatutazikubali kabisa.
$1000.
Ndio.
Okay.
Usijali na pesa zenu watawakabidhi, tutawakabidhi tu. Baby.
Nauliza bosi sasa. Ici, j'appelle mon boss. Nione atasema nini kwanza. Okay, namuita. Ngoja kwanza nianze hapa mimi kidogo.
Ah, na wewe kishwanda. Ulikuwa unawaza nini kwanza sasa nilikuwa nakuharibisha. Wewe sikukwambia yako sikuwa naenda na uvu hayo. Sasa leo utaona kama utaniona gisi mie niko homme d'affaires. Ehe, na wewe. Wewe si nikwambia yako achana na huyu. Ulikuwa napenda tu vile. Esko nave, ulikuwa napenda leo ukufe wewe mjinga wewe. Huh. Ngoja kwanza nianze ongea kwanza na hapa kama watasema nini.
Yes boss. Ameitika vraiment. Alex umwache, usimfanye tena kitu, usimue. Ndio $1000, $1000. Achilia Alex vraiment, umwache sasa. Obedi amesema kia bote bawili amelipia na Alex. Batalunga na bali. Makambo ya $500 te hawa. Toboi. Okay boss.
Sio tunashukuru.
Tutaumizana kubure, eh? Juu ya malwa zenye sijui zinatokea wapi. Non, c'est pas possible ça.
Ongea hadi niache, niache.
Ah, unapenda sasa nikuache pale.
Toka, nifungule hapa kwanza mbio mbio.
Simwache, sinamuumiza ukipenda.
Wewe unaanza fa domo. Wewe usahau kama niko
Di, acha sheria yangu.
Acha sheria yako. Kosa jifunze masiku français mu Uganda. Okay, kwa nifungule.
Harakisha hapa mbio di.
Mimi niko na bezo ya franga, sina bezo ya ujinga mimi. Uko naleta bipolo hapa $500 ni franga. Mimi niko homme d'affaires sikule 500 balles. Deja pale mimi nake kunye bauli deja pale ni 2000. Msikuwa naleta bipolo mimi. Mimi niko homme d'affaires. Na kila mtu mwenye atakuwa ananifuata atake mimi niko homme d'affaires. Unaanza fa domo sai. Eh. Hospitali hapa. Kwanza enda hata bakuswanie kule kwenu. Na yes mama. Siku ingine, siku ingine.
We.
Ona kisiku chafula nguo
Tena wanataka kulumiza na wewe, simwache.
Ah, niache. Ngoja nikuseme.
Acha nitamunyama, acha.
Niache.
Okay. Mwende. Nisapata zangu si je m'en fous. Ok, voyage, beau voyage. Ok.
Lakini uko mfahamu mguu.
Si niko na mulaga, si kesho pawe kama niko na mulaga.
Uko na mulaga kisha utamulaga vile. Kisha akili.
Ah, sawa.